Na hamasa zilikuwa kubwa, mambo ya kuenda mwendo kasi mwendo kasi, mambo yakaenda, hatimaye leo operation mmemaliza. Ale kisasi wako alikufungeni 3, mmemfunga 6. Mlimkamia kiasi gani?
Tulimkamia kimchezo na ndio maana tulisema tunaenda kulipa kisasi. Kwa hiyo tumelipa kisasi tukamwongeza nyingine 3. Aongeze na hizo. Kama alikuwa anaweza angetufunga 9 leo. Alafu kocha Ose alikuja kwa jeuri kwamba sisi hatuongei jeuri mdomoni, sisi tunacheza mpira mguuni. Tunakuonyesha uwezo wetu. Tukiamua Simba mbona tunaweza, Simba sio hapo. Au hiyo nini? Si Simba hiyo. Chama si ndio yule yule. Miquissone si ndio yule yule. Watu wote si ndio wale wale. Simba ndio hiyo hapo tunaijua sisi. Kiamua jambo lake inafanya. Tumeingia robo finali kibabe. Na jana nilisema kwamba sisi tunaingia robo finali kibabe. Na huu ndio ubabe wetu tuliouonyesha kwamba Simba Sports Club kwenye hii mashindano sisi sio wageni, hatuna wasiwasi nao, hatuna shaka nayo. Lengo letu sisi ni fainali na nusu. Ni nusu na fainali, sio hii robo robo, sisi ni kawaida yetu.
Kuna mtu amezimia?
Hamna lozimia, sio kuzimia, hata kusinzia bure. Unasinziaje? Yule alizidiwa, alijua yale mambo hayawezi kutokea. Kwa hiyo ndio maana alimzidi kwake. Si vitu vya kawaida, tushampiga mtu 7, tushampiga mtu leo 6 hizo hapo. Yaani sisi ni kawaida yetu, furaha. Ndio maana ukiona timu yetu imesuasua, tunakuwa kidogo na nini. Lakini timu yetu sisi tushazoea vitu kama hivi.
Bado anaamini Pacome ni bora kuliko Chama.
Bwana, hebu achana na vitu vya kijinga. Usitaje watu wengine kwenye ukamfananisha na binadamu. Kuna hata wengine sio viungo bwana. Unatufananishaje na mtu ametia rangi? Chama yule pale nywele zake nyeusi, Mwafrika, mweusi, hajabadilisha rangi, hachezi mziki, sio study show, hana kipini, hana chochote. Mwanaume yule pale, hana mpinzani, sio Tanzania hii, kokote pale. Chama ni mmoja duniani. Chama ni mmoja duniani. Si hatujabadilisha nywele, hatujafanya chochote cha maajabu, ila goli hizo hapo, tumetinga robo finali, tunaitafuta finali. Huko ndo tunapopataka.
Pacome na goli 3. Wanasema Pacome na goli 3.
Goli 3 si zake, sisi kwetu hazituhusu. Sisi sasa hivi tunaangalia kwanza mambo yetu. Sisi hatuangatudili na mtu, sijui Pacome, sijui nani, hatudili hivyo vitu. Wachezaji wetu ni wachezaji wetu. Sisi tupo kwenye michezo yetu. Tupo kwenye kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu aangalie ustaarabu wake, kapitaje, kaamkaje. Walikuwa wanataka nafasi walikuwa wanataka wawe mshindi wa kwanza kwenye kundi lao. Tumeonyesha jinsi gani ya kuwa namba 1 kwenye makundi.
Fetete, wanasema wao ndo wana password ya kwenda nusu finali. Baada ya nyinyi kushindwa miaka 5, wao wanataka wakuonyesheni.
Ndio tumeingia tukaone. Ndio tushaingia tukazione hizo password zao.
Na mtaziga.
Sisi hatujawahi kuwaiga, wao ndio wanatuiga sisi. Kila kitu sisi ndio mwalimu wao. Tunawafundisha sisi kwa kila kitu. Walipambana sisi baada ya kuingia robo finali mara 4, ndio wao wakapambana leo hii tangu mwaka huu ambao mtoto wa miaka 25 sasa hivi ndio wanaiona Yanga anaingia robo finali. Kwa hiyo hivyo vitu vyote wanatuiga sisi, vyote wanatufuata sisi, sisi ndio walimu wao. Leo hii mpaka wanachukua hatua kumfananisha Chama na wachezaji wao kwamba sisi ndio walimu wao. Sisi ndio walimu wao.
Bwana, shukrani Fetete.
Asante.